DCI imeomba mahakama iwazuilie Rose Mbithe Mulwa anayejulikana pia kama Rose Mbithe Ndetei pamoja na mwanawe Chris Mulwa kwa siku 30 zaidi, huku ikiendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya mwanasaikolojia Daktari Victoria Nthunya Mutiso. Ombi hilo pia limeibua mwelekeo mpya wa uchunguzi ambapo wapelelezi wanachunguza iwapo kuna uhusiano wote kati ya mauaji ya Daktari Mutiso na mauaji ambayo bado hayajatatuliwa ya wakili wa Nairobi Matthew Kyalo Mbobu. Vera Mura ana taarifa zaidi.
Siku moja baada ya kuuawa kinyama kwa mwanasaikolojia Daktari Victoria Nthunya Mutiso, watu wawili, mama na mwanawe, walifikishwa leo katika mahakama ya Milimani. Rose Mbithe Mulwa pamoja na Chris Mulwa sasa ni washukiwa katika uchunguzi wa mauaji ya mwanasaikolojia Daktari Victoria Nthunya Mutiso.
Further to it is that the deceased identified the second respondent as the person who was among the pursuant on 7th of July.
Uchunguzi wa awali umeibua kuwepo kwa mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kati ya Rose Mbithe na familia ya marehemu Daktari Mutiso, mgogoro ambao ulipelekea kufunguliwa kwa kesi katika mahakama ya Machakos.
A documented pattern of threats and pursuit of the deceased, and they were active investigation.
Huku uchunguzi ukiendelea, maafisa wa DCI pia wanachunguza iwapo mauaji ya Daktari Mutiso yanahusiana na mauaji ya wakili mashuhuri wa Nairobi Matthew Kyalo Mbobu aliyepigwa risasi na kuuawa mnamo Septemba tarehe 9 mwaka 2025 eneo la Karen. Kwa mujibu wa wapelelezi, uchunguzi wa kesi zote mbili unaonekana kuoana katika mizozo ya muda mrefu wa mali ya ndoa, umiliki wa ardhi na kesi za madai ya kashfa. Kiini cha uchunguzi huo ni mzozo wa kisheria uliodumu kwa miaka mingi kati ya Rose Mbithe Mulwa na aliyekuwa mume wake Profesa David Musimi Ndetei baada ya wawili hao kutalikiana mwaka 2001.
Is the exhibits belonging to the deceased that were recovered from the second respondent?
Rose na mwanawe Charles watasalia rumande hadi Jumatatu, wakili Charles Mulwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa huku Rose Mbithe Mulwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Hii ni baada ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuiomba mahakama ya Milimani iwazuilie wawili hao kwa siku 30 ili kuruhusu maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji hayo. Daktari Mutiso alipigwa risasi Julai tarehe 29 alipokuwa akisafiri ndani ya teksi katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, huku uchunguzi wa maiti ya Daktari Mutiso ikiendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya Matthew Kyalo Mbobu ukiwa bado haujakamilika. Wapelelezi wanasema wanaendelea kukusanya ushahidi utakaobaini iwapo mauaji hayo mawili ni matukio tofauti au ni sehemu ya njama kubwa ya uhalifu. Upasuaji wa maiti ya Daktari Mutiso umefanyika leo ukiongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor. Vera Moraa, KTN.